Salia takriban mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, kina mama kutoka eneo la Nyanza Kusini wanaelezea wasiwasi wao kuwa dhulma za kijinsia na mila potovu bado zinawazuia kupata nafasi za uongozi. James Latano ana maelezo zaidi.
Likitarajia kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao, kina mama katika eneo la Nyanza Kusini sasa wamejitokeza na kuelezea ari yao ya kuwania nafasi za uongozi. Hata hivyo, eneo hili linatambulika kwa kudumisha baadhi ya mila ambazo zimepitwa na wakati, na sasa wanawake wana wasiwasi kuwa hawatapata nafasi ya kuwa na usemi katika masuala yanayohusu uongozi katika jamii.
Traditions are not static, and traditions are there to enrich our cultures. To enrich our cultures, we need to embrace the positive cultural practices and discourage the negative cultural practices that really make women appear like they are lesser human beings. They should go outside there and compete. Power is never given. Power is taken. It's good to try than just to sit and wait to be given. Nothing is given on this earth for free.
Mbali na hayo, kina mama hawa wanahofia pakubwa mashambulizi ya kisiasa ambayo yameshuhudiwa awali.
For women, it's always a difficult conversation because you are condemned if you are married. You are condemned if you are not married. You are condemned if you are divorced. You are condemned if you are a widow. You are condemned either way. But God, the good thing is that the people of Homa Bay have looked beyond the fact that I'm a woman.
Them. And I want to encourage that this time round, let's give women more opportunities to vie. Yeah. And let's give them a conducive environment to do their businesses, just as they support us. Yeah. The ladies have been very good to us as men, because the percentage of our voters, most of them are ladies, and they vote for us. Why not us voting them?
Imekuwa ni safari ambayo imekumbwa na pandashuka. Akina mama hawa kwa sasa bado hawajapoteza matumaini, huku wito wao ni kwa shirika mbalimbali husika, haswa idara ya usalama, kuwasaidia ili watimize ndoto yao ya uongozi katika taifa hili. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.